Sasa tuseme umepata mpenzi mzungu, jamaa anaishi zake Dubenga hiyo, mzee wa kazi. Mnaongea, jamaa anakuuliza kwani unaishi nchi gani? Unamwambia Tanzania, anakwambia toka huko, njoo huku tufanye maisha Dubai. Wewe tena kupaki manguo na nini, unatukana paka wakunga hapo mtaani, utukana mama nanilia ambaye uwaga uelewani naye. Ndio huyo jamaa ameshakata tiketi. Kwa hiyo una fly kutoka Tanzania moja kwa moja mpaka Dubai. Jamaa anakupokea kwa bashasha, anakwambia nimekubukia hoteli kwa wiki moja nzima nikiwa nakutafutia kazi pamoja na kuelekea kwenye maisha yetu ya pamoja. Kwa utakuwa unakaa pale unanisubiri. Unaona it's okay. Kwa hiyo mnatoka mnaenda moja kwa moja mpaka kwenye hiyo hoteli ambayo jamaa amebook. Mnafanya mambo yenu, unajua. Kesho yake asubuhi unaamshwa na kwenda kucheki ni room service. Wanakuambia muda wako wa kukaa hapa hotelini umekwisha. Tunataka tufanye usafi. Kuna mtu mwingine ameshabuku hiki chumba. We, mwanaume wangu amelipia naniliu, we, amelipia wiki nzima, inaishaje leo? Huyo mwanaume wako amelipia ya usiku mmoja tu na ameshaondoka. Hey! Sasa imagine mmepata msiba mzito hapo nyumbani kwenu, either ni mama, baba, bibi au babu, yani ni msiba fulani mzito sana. Basi mnafanya shughuli za msiba pale mpaka mazishi mnakamilisha, mnampumzisha mpendwa wenu, mnarudi nyumbani. Watu wanatawanyika. Baada ya muda, ikiwa bado hamjapona yale maumivu, mnajikusanya kama familia muende kuangalia, mtembelee kaburi la mpendwa wenu, mtie mashada na mambo mengine kama hayo, mfanye maombi. Sasa mnafika pale makaburini, mnakuta kaburi limefukuliwa. Na mule ndani mpendwa wenu hayupo. Yuko wapi? Mnakuja kugundua kuna mwehu mmoja waga anafukua, sio kaburi la mpendwa wenu tu, amefukua makaburi mengi, afu anaiba ile miili, anapeleka nyumbani kwake, anageuza zile miili, anafanya midoli, anapamba nyumba yake. Hey! Akili za wazungu jamani. Mwehu mmoja anaitwa Anatoly Moskvin, Russia huko mwaka 2011 hiyo, mzee wa kazi. Mshenzi anaenda anaiba miili mipya mipya ile, mmezika mna wiki sijui siku tatu, anachukua anapeleka nyumbani kwake, anaipamba eti anaipiga shadow sijui lipstick, inakuwa midoli, anaweka ghetto. Sijui lakini wazungu waga wanakuwaga na akili gani? Ngojeni tu tuingie bana kwenye story ya leo. Lakini kabla tujaingia kwenye story ya leo, ikiwa umependa the way hii video inaonekana, mimi pia ninavyoonekana, quality and neat, basi jua hiyo ni professional camera ambayo tulichukua kwa Pentagon pale Kinondoni Mwanamboka. Washikaji wanauza cameras na accessories zake zote. Fika pale, washikaji wamenyooka sana. Cameras mpya kabisa, unafungua kwenye box, warranty wanakupa receipt, wamenyooka sana. Kama pia uko mkoani, usisite, watafute kupitia Instagram yao, TikTok, wanakutumia mzigo kwa uhakika, yani usio na wasiwasi, uhakika kabisa mzigo unakufikia. Na pia kama wewe ni mpenzi wa stories za kipekee kama hizi zenye maudhui kama haya kusisimua, basi hapa Nachtor ndio sehemu sahihi. Hakikisha tayari umesha like hii video, umesubscribe kwenye hii channel, lakini pia usisahau kuacha maoni yako baada ya kumaliza hii story mzee. Na kubwa zaidi, usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao pia wanapenda story kama hizi, ili tuweze kujikusanya tuwe kijiji. Sasa kuna story inapokea, naona kabisa hii ni motivation kubwa sana. Watu wengi ambao wanapambana kwa sasa wanatakiwa wasikie, wajifunze pia. Bana, kuna binti mmoja anaitwa Sakina. Sakina alifiwa na wazazi wake wote wawili kabisa. Kwa hiyo akawa anaishi na shangazi yake. Shangazi yake alikuwa anauza pombe za kienyeji aka gongo. Pale nyumbani kwake kukawa kumesheheni, nyumbani kwao pale kukawa kumesheheni walevi wa kila aina, watu wa ajabu, watu ambao hey! Sasa Sakina kwa kuwa anakaa kwa shangazi yake, inabidi asapoti kile ambacho shangazi yake anafanya kwa namna yoyote. Sunakaa kwangu, fanya ninachofanya, hamna kwenda shule, hamna chochote. Kwa hiyo shangazi akipika gongo, Sakina anaikoroga. Shangazi akiikoroga, Sakina anaisave. Sasa hivyo maisha yakawa yanaendelea, na kama nilivyokuambia hapo awali, pale nyumbani kwao kulikuwa kunazungukwa na walevi wa kila aina 24/7. Si unajua mlevi anaweza akaipata hela muda wote. Akiipata hela muda huo huo anakuja kilabuni kunywa. Kwa pale muda wote kwa kuna walevi, na Sakina alikuwa ni binti fulani mbichi. Sikujua miaka yake exactly, lakini alikuwa ni binti fulani ambaye anavutia. Kwa hiyo sasa akiwa ana save ile pombe, kuna mshenzi mmoja alimshika makalio. Sakina akawaka, unaishikaje makalio? Hivi unajielewa kweli wewe? Mimi sio hivyo. Sasa shangazi naye hakuwa mbali, akamwakia Sakina, unamtuka, unabishana na wateja wangu eh? Unajibizana na wateja wangu hivi wewe binti una akili kweli wewe? Fanya kile mteja anataka, sawa? Shangazi anawaza biashara yake tu, hajali kabisa utu wa Sakina. Ile ikawa inamuua sana Sakina, akawa anakosa amani, akaanza hata kuacha kujiamini kwa sababu alianza kujiona kama vile hana thamani. Sasa kumbe tunaweza tukashikwa tu na walevi. Akaanza kuwa anajichukulia poa na yeye mwenyewe rohoni mwake akaanza kuharibika taratibu. Sasa shangazi mtu kuona Sakina amekwiva na wanaume wanamtamani, akapata idea nyingine ya biashara, kumuuza huyu binti. Akawa anauza gongo, anamuuza na Sakina, pesa mara mbili mbili. Kwa akikusevu ile gongo ukavutiwa naye, basi ongezea hapo kakitu uende ukalale naye kabisa. Kwa binti akaanza kuuzwa, na shangazi yake huyu alikuwa anakaa maeneo ya Uswahilini pembeni kidogo ya mji. Kwa watu wa ajabu nao walikuwa ni wengi wanakuja pale. Sasa kuna kijana mmoja anaitwa Ali. Ali alikuwa ni dereva wa malori na safari zake nyingi ni Dar es Salaam, Kongo, Kongo, Dar es Salaam. Na yeye alikuwaga akitua tu Dar es Salaam akishusha guu moja kwa moja kwa shangazi yake Sakina, anatumia na yeye hayo mapombe. Kwa hiyo pale kwenye kutumia hayo mapombe akajikuta pia ana uzoefu na Sakina, wakawa wanaongea, wanapiga stori kila akija. Mwisho akaingia kwenye mahusiano. Pia Sakina akaanza kumwambia jinsi gani shangazi yake anamtesa, anavyomfanyia mambo, anamuuza. Mshikaji akawa anaumizwa sana na jinsi gani Sakina anateseka na shangazi yake, akawa hapendi kabisa hiyo hali. Akamwambia, mi hali ishanichosha. Wewe kuuzwa na shangazi yako, mambo anayokufanyia, nipe muda, mimi nitakuja kuondoka na wewe tukaishi pamoja. Hii Sakina akafurahi, akashukuru, lakini akamwambia tulia, nitakuja nikiwa tayari, mimi nitakuijia, nitakwambia ujiandae tuondoke. Kwa sasa msikilize shangazi yako anataka nini, anasema nini, fanya kila anachotaka, asije akakushtukia kwa namna yoyote kama una mpango wa kuondoka. Sakina akasema sawa. Kweli baada ya kama siku tatu nne, Ali akaja tena pale kilabuni, akamwambia kesho mimi naondoka naenda Kongo. Kwa hiyo jiandae kabisa, tunaondoka kwa pamoja, hiyo mzee wa kazi. Mpango wetu sasa unaenda kutimia. Sakina akafurahi sana hiyo siku. Baada ya kumaliza shughuli pale, akaingia chumbani kwake, akapanga nguo zake muhimu, akajiweka sawa kabisa standby. Kesho yake asubuhi na mapema, hiyo ni saa 10, mzee wa kazi, tayari Sakina akawa amechomoka kwenye himaya ya shangazi yake, akaenda barabarani akasimama pale kusubiria gari ya mchizi ipite, sasa adantie waondoke zao kwenda Kongo. Kweli binti akafika mpaka barabarani kweli, na jamaa naye on time akatokea kama saa 11 hivi, msichana akapanda kwenye gari, safari ya kuelekea Kongo ikaanza mzee. Wow! Sasa kwenye kuelekea Kongo bana, vituo vilikuwa vingi, na kama unavyojua hawa wawili tayari ni wapenzi. Kwa hiyo kuichapa ilikuwa yani ni kila dakika, jamaa akijisikia tu anatia indicator, weka kushoto, kinawaka. Kituo cha mbele tena naweka kushoto, kinawaka. Sakina alikuwa haoni shida, kama alikuwaga anatoa kwa walevi kule, kwa nini asimpe kipenzi chake ambaye wanaenda kufanya maisha? Ndo hivyo ameondoka kwa pamoja, amejitoa kwa ajili yake, kwa nini asimpe?
Kama alikuwaga anatoa kwa walevi huko. Kwa alikuwa haoni shida. Yaani safari kutokea Dar es Salaam mpaka wanakuja kufika Tunduma ilikuwa imeshachapwa mno. Kwa alipofika Tunduma jamaa akapaki gari pale, wakachukua hoteli wapumzike baada ya safari ndefu. Sasa kwenye ile hoteli pale Tunduma walikaa kama wiki nzima na mshikaji. Yaani ni kama kwenye gari tu, muda wote kinawaka mzee. Hivyo na walikuwa wanaongea mipango ya maisha na nini. Sakina alikuwa akatokea, yani ndo akazidi kumpenda zaidi Ali kwa sababu jamaa alikuwa kwenye kila mpango lazima anamuinclude na msichana. Akaona mwanaume si ndo huyu. Sasa ikafikia muda jamaa inabidi aende Kongo, afikishe mzigo. Na akamwambia wanaoruhusiwa kwenda Kongo ni wale tu wenye passport. Wewe passport huna, inabidi mimi niende, afu nikirudi na kupitia hapa tunarudi huko Bongo, tunafanya harakati za kupata passport. Tukiwa tunarudi next time tunaingia wote, tunaenda sasa kuanza kuyatekeleza yale tulikuwa tunaongea hapa hotelini siku zote, issue za biashara, kuanza kuangalia mchakato ambao you know. Msichana akasema sasa sawa, utatumia muda gani huko Kongo? Lakini pia hapa hotelini si unajua wanahitaji hela. Mshikaji akamwambia usijali. Usijali. Mimi kule sikai sana, alafu kuhusu mchongo hapa hotelini nimelipia wiki nzima. Kwa mpaka narudi kabisa, kuna hela nyingine inaweza ikabaki. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Akamwachia na hela matumizi pale kidogo ya kama siku moja mbili. Akamwambia akifika tu Kongo atamtumia hela nyingine. Kweli mshikaji akaondoka, Sakina akabaki peke yake. Siku ya kwanza ikapita poa, walikuwa wanawasiliana na nini. Siku ya pili Sakina akawa anasubiri sana jamaa ampigie simu au amtumie message, lakini haikuwa hivyo. Mishale ya saa 5 hivi asubuhi, vipi? Au karudi? Lakini ngongongo, ikabidi aende kufungua sasa. Kufungua na kutana na room service. Madam, nilikuwa nakukumbusha tu kutoka kwa sababu nataka tufanye usafi. Ulitakiwa utoke toka saa 4 na sasa hivi tayari ni saa 5. Kutoka? We umechanganya vyumba bana, boyfriend wangu amelipia ya wiki nzima. Utakuwa umechanganya vyumba, ni chumba kingine. Madam, no. Bwana wako amelipia siku 2 tu na leo ndo imeisha hivyo. Siku 2? Alafu kweli? Kweli. Amelipia siku 2 na kaondoka. Au ndo maana hapatikani. Madam, kwa tunaomba utoke sisi tufanye usafi, na kuna mtu ameshafanya booking kwenye hichi chumba. Hey! Hapo Sakina akajua ameskamiwa. Yule jamaa naye Ali alikuwa tapeli, amemtapeli ili tu amuingilie kimwili. Alikuwa anataka tu amtumie, na ndo maana toka safari inaanza Dar es Salaam mpaka Tunduma ilikuwaga yani ni inawekwa kushoto chuma. Shughuli. Hii njia kutokea Dar mpaka Morogoro hapa katikati sio panaitwaje? Kuna njia nne hiyo sehemu. Moja zinakuaga hizi za huku pembeni ni kwa ajili ya malori ambayo hayapandi. Jamaa alikuwa anazitumia sana hizo njia. Pale ukiliwaka. Kwa alikuwa anamtumia tu. Sasa bahati nzuri Sakina alikuwaga kipindi kile wiki nzima anakaa na jamaa mle hotelini, alikuwa anaongea vizuri sana na hawa room service. Paka walikuwa wamejenga ushoga kidogo. Kwa hiyo alikuja kumuomba dada mwingine ambaye alikuwa ameshazoeana naye, akamuelezea situation nzima. Yale mambo ya maimani, sijui amelipia chumba akaa yako kushoto, sasa hivi ni huruma sasa. Maana ataenda wapi Tunduma? Kurudi Dar es Salaam kule hakufai. Alikuwa hana option zaidi ya kuongea na yani hey! Akamuomba amsaidie, ampe muda kidogo akae humo hotelini. Afu pia amsaidie kutafuta kazi. Huwezi kuamini yule dada alimkubalia. Akampa kama siku 2 mle ndani na akamwambia kabisa hapa Tunduma kupata mchongo ni kazi. Hilo ulijue tu kabisa. Lakini mimi ninakusaidia ukae hapa kwa siku mbili. Alafu at the same time tunaangalia mchongo. Kweli Mungu si Asumani, masaa kadhaa tu. Unaweza ukaamini ikapatikana kazi baa. Hasa Sakina kazi baa tena inamkumbushia yale mambo ya kilabuni kule nyumbani, kudili na walevi tena. Lakini sasa hana option. Ikabidi akubali ndo kuanza kufanya kazi kwenye baa. Na huyo nani alomtafutia mchongo akamwambia hata kama hutaki kufanya hii kazi, fanya walau upate nauli urudi nyumbani Dar es Salaam. Kweli Sakina akaanza kufanya kazi pale baa na alikuwa anajituma kinoma. Lakini kwenye siku za mwanzo lengo lake lilikuwa kweli kurudi Dar es Salaam, lakini asirudi kwa shangazi. Lakini eventually akaona hapa hapa. Hapa hapa. Akaacha kabisa wazo la kurudi Dar es Salaam. Kwa akawa anafanya tu kazi hapo hapo kwenye baa Tunduma. Mwisho wa siku akapanga na chumba. Hivyo akaanza kuendelea vizuri kabisa. Na eventually akakutana na kijana mwingine. Huyo kijana mwingine naye alikuwa ni dereva wa malori. Wakaanza mahusiano kama kawaida. Huyu jamaa alikuwa ni mzee wa vitendo tu, alikuwa hataki maneno mengi. Kwa hiyo wakati anatoka Kongo anarudi Dar, akampitia Sakina, wakaenda mpaka Dar es Salaam, wakafanya mchongo wa passport, passport ikakamilika. Kwa hiyo walivyokuwa wanarudi hivi, wakaingia kwa pamoja Kongo. Sasa hivyo ndio akawa maisha yao, na walikuwa wako very deep. Sasa kule Kongo kuna siku Sakina akaingia kwenye siku zake ba. Sasa alivyoingia kwenye siku zake ikabidi ashuke kwenye gari aende akatafute pads. Sasa akazunguka maduka mengi mno hayana pads. Akaja akapata duka moja, akakuta padi inauzwa bei vibaya mno, akashangaa, mbona bei hivi? Akanunua tu, lakini akapata wazo la biashara. Huku pads ni adimu, afu zinauzwa bei sana. Vipi nikiwa natoa Tanzania afu naleta huku? Akaja akampa wazo hilo mpenzi wake mpya. Mpenzi wake akasema, hilo ni wazo zuri. Na mimi niko willing kukusaidia. Tutakuwa tunazitia tu huku nyuma kwenye gari yetu. Kweli wakawa wakija Tanzania wanabeba mzigo, japo walianza kidogo, wanabeba mzigo wanatia kwenye gari, wanaingia Kongo wanauza. Hivyo msichana sasa akawa anabobea kwenye biashara, akaanza sasa kujiconnect pia na biashara zingine na nini, mpaka akawa poa kabisa, yani akawa na mabiashara sio, yani hakuwa na njaa tena kama ule Sakina wa kunanili. Kwa hiyo Mungu akasaidia, baada ya miaka kadhaa biashara za Sakina zikawa kubwa, zinafanya vizuri. Lakini kwa bahati mbaya alikuja kuachana na yule kipenzi chake ambaye alikuwa kwenye mahusiano. At least haya mahusiano yalikuwa kidogo yana potential, yalimfikisha mahali. Na baada kama miaka 4 mbele Sakina akaja kukutana na Ali. Muda huu ana maisha yake na niliu Sakina hataki tena makelele na Ali. Ali alikuwa anamlilia japo waongee, amuelewe, amsamee, warudiane na nini, lakini Sakina hakutaka. Basi siku zikaenda hivyo, Sakina akiwa anatoka Kongo anarudi Bongo, kwenye gari alikutana na dogo mmoja hivi. Ndo akamsimulia hii story. Huyo dogo ndo ni mwanakijiji kumbe, wanachitori, ndo akawa ameileta kwetu. Na imani kama tungempata Sakina mwenyewe, da, hii story ilikuwa na a lot of details, ingetupa nguvu sana sisi wapambanaji wengi, tungejua kabisa yani kwamba yani kila kitu kinawezekana. Assume Sakina alikuwa amepoteza kila kitu ile siku pale hotelini. Alikuwa aende wapi? Arudi kwa shangazi? Shangazi kwanza angempokeaje? Tunduma hana mtu, mfukoni hana chochote, na alikuwa na simu ndogo tu maskini. Angeenda wapi? Ila alikomaa. Unajua ukifika point kwenye maisha unaona kabisa hakuna njia, hapo sasa komaa, usiachie, usirudi nyuma. Ukirudi nyuma unajichelewesha. Unaona kabisa hamna njia hapa mbele, sioni kabisa, yani huoni mwanga. Ukikomaa njia inafanyika pasipokuwa na njia. Niamini mimi. Sasa toka, toka, amelipia siku mbili tu zimeshaisha, toka, kuna mtu tayari kashafanya booking. Hela huna. Hujui hata utakula wapi. Njia aga zinafanyika pasipokuwa na njia endapo utakaza tu.
Hii ni Echo Story, na wewe kama una story zako unataka zisikike hapa, basi unaweza kutumia kwenye hizo namba zinazopita hapo au kwenye social media zangu hizi konka hizo hapo, Instagram, TikTok unaweza ukanitumia. Lakini pia ili uwe mwanakijiji wa hichi kijiji, basi usisahau kusubscribe, kulike hii video, acha maoni yako ili tuweze kukutana kwenye video inayofuata. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Izkonka. Tukutane video inayofuata. Bye.